Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Marekani na Urusi wavutana kuhusu mauaji ya kamanda mwandamizi wa IS Abu Muhammad al-Adnan, kila mmoja akidai yeye kuhusika. Maseneta wa Brazil wamepiga kura ya hapana kwa kumtoa Rais Dilma Rousseff licha kujitetea kuwa hana kosa lolote. Nigeria, moja ya nchi yenye uchumi ulioshamiri barani Afrika, sasa rasmi umetikisika kiuchumi kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya muongo mmoja.
Ndani ya saa chache zijazo, dirisha la usajili barani Ulaya linafunga, huku wengine wakinunua wachezaji. Manchester City wamekuwa wakifagia nyumba yao kuondoa wachezaji wasiowahitaji.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Marekani imetupilia mbali madai ya Urusi kuwa imemuua kiongozi mwandamizi wa kundi la IS Abu Muhammad al-Adnani nchini Syria. Imesema ni madai ya uongo na dhihaka. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Bwana Al-Adnan alikuwa sehemu ya kundi kubwa la wapiganaji wa kundi la IS waliouliwa na mashambulio ya ndege za Urusi kwenye jimbo la Aleppo. Lakini awali majeshi ya Marekani yalikuwa yakimtafuta kamanda huyo wa IS. Ilimwelezea kama mchora ramani wa matukio yote makubwa kigaidi yanayotekelezwa na kundi hilo. Pia anahusishwa na mashambulio ya kinyama dhidi ya raia wa Magharibi. Abdul Van Mohammed anaripoti zaidi.
Taswira ya jamii na sauti ya makali ya kundi lijulikanalo kama ISIS sasa imezimwa. Anaitwa Abu Muhammad Al-Adnan. Alikuwa akilengwa na mashambulio ya angani ya ndege za Kimarekani nchini Syria, lakini leo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema majeshi yake yalimuua. Al-Adnan alikuwa ni mkuu wa mipango na taswira ya kundi la ISIS. Alikuwa ni bingwa kucheza na mitandao ya kijamii na mwenye kueneza mamilioni ya jumbe za kichochezi, na alikuwa akitambulika kwa kutekeleza mashambulizi ya kinyama kwa maadui wa ISIS duniani kote. Matukio ya uvamizi kama haya ya dereva wa lori mjini Nice mwezi uliopita kuwagonga mamia ya watu mpaka kufa yamekuwa yakihusishwa na Al-Adnan. Ndivyo hata wimbi la ghasia wakati wa mwezi wa Ramadhani jinsi lilivyoshamiri, kama tukio hili kwenye uwanja wa ndege wa Istanbul ilifuata baada ya amri yake ya kuanzisha mashambulizi wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. ISIS inasema Al-Adnan aliuliwa wakati akisimamia mapambano kwenye mji wa Aleppo, mji ambao kundi hilo limeupoteza baada ya kushindwa mapambano. ISIS sasa wamerudi nyuma kijeshi kuanzia Syria, Iraq na hata Libya.
Adnani is instrumental to ISIS, and we have to remember that because Adnani is a member of an older generation
Al-Adnan alikuwa ni kiungo muhimu kwa ISIS. Ni lazima tukumbuke hilo. Hivyo kumpoteza Al-Adnan itahitaji mtu shupavu atakayevaa viatu vyake ambavyo ISIS wamevipoteza kwa sasa.
and knows exactly the direction ISIS is going. So losing Adnani will need a huge replacement to fill that void that ISIS have now lost.
Kundi la ISIS na itikadi yake vitaendelea. Mrithi atapatikana na mashambulizi ya kigaidi ya kundi hili hayatosimama ghafla, lakini pigo la Abu Muhammad Al-Adnan litaendelea kuidhorotesha ISIS na pengine kuwanyong'onyesha kabisa wanamgambo hawa wa kigaidi. Abdul Van Mohamed, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Gabon Ali Bongo ametangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais kwa mhula mwingine baada ya kumpiku mshindani wake wa upinzani Jean Ping. Hata hivyo, mwandishi wa BBC mjini Libreville amesema kuwa wajumbe wa upande wa upinzani katika tume ya uchaguzi walijiondoa ukumbini wakati wa hesabu ya mwisho ya kura na wamekataa kutia saini nyaraka kuidhinisha ushindi wa Rais Bongo. Walinzi wa baharini nchini Italia wamesema kuwa wameweza kuwaokoa wahamiaji wengine 3,000 katika bahari ya Mediterania. Zaidi ya watu 10,000 wameokolewa katika fuo za Libya tangu Jumapili, wengi wao wakiwa wametokea Eritrea na Somalia. Mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump anatarajiwa kufanya ziara ya ghafla nchini Mexico baadaye hii leo. Amekuwa akishtumu nchi hiyo kama makao makuu ya wabakaji na wahalifu wa dawa za kulevya.
Trump anatarajiwa kufanya mazungumzo na Rais Enrique Pena Nieto muda mfupi kabla ya kutoa hotuba juu ya uhamiaji. Katika kampeni yake amekuwa akisisitiza kujenga ukuta katika mpaka na Mexico ili kuwazuia raia hao kuingia Marekani. Baraza la Seneti la Brazil limepiga kura kwa wingi kumwondoa rais wao Dilma Rousseff punde tu alipomaliza kujibu maswali juu ya kashfa inayomkabili. Maseneta 61 kati ya jumla ya maseneta 81 wameunga mkono kura hiyo na kumpata na hatia ya kubadilisha takwimu za bajeti ya serikali miaka miwili iliyopita ili kuficha mapungufu. Makamu wake Michel Temer, ambaye ameshikilia kwa muda wadhifa huo tangu mwezi Mei, ataapishwa kuendelea na wadhifa huo baadaye leo. Kuondolewa kwa Bi Rousseff kunasitisha miaka 13 ya utawala wa chama cha wafanyakazi wa mrengo wa kushoto. Bi Rousseff amekanusha kuhusika na uhalifu wote na kudai kuwa haya yote ni mapinduzi yaliyopangwa na mrengo wa kulia dhidi yake. Na sasa basi naungana na mchambuzi wa siasa za kimataifa Said Msongo kutoka Dar es Salaam kwa njia ya Skype. Karibu sana Said. Kwa kifupi, unatathmini vipi uamuzi huo uliochukuliwa dhidi ya rais wa Brazil Dilma Rousseff?
Ni uamuzi wa aina yake, japo pengine haukutarajiwa na wengi, lakini pia ulikuwa hauepukiki kwa sababu wa Brazil takribani milioni 54.5 waliomweka madarakani Dilma Rousseff pengine hawakutarajia uongozi wake kuhitimika katika kipindi kifupi kama hiki, lakini ndio tayari imekwisha kutokea.
Kutokana na yeye mwenyewe Rais Dilma anasema ni fitna tu za kisiasa zilizopangwa na mrengo wa kulia, na vile vile wengine wanahisi hata kwenye chama chake labda wamempiga fitna. Unalizungumziaje?
Hilo ni katika sehemu ya utetezi wake, lakini ukweli unabaki kwamba baada ya kuingia madarakani kuna matatizo ambayo yalijitokeza na mambo mawili makubwa yamekuwa yakitajwa kuhusiana na kuanguka kwa utawala wa Dilma Rousseff, na mojawapo ikiwa ni mdororo mkubwa wa kiuchumi ambao umeikumba taifa la Brazil, lakini pia kashfa ya rushwa ambayo ilihusisha wakati wakielekea katika uchaguzi uliofanyika mwaka wa 2014. Mawili haya, mdororo wa kiuchumi pamoja na kashfa ya rushwa, ndio ambao msingi wa madai ya wale ambao walikuwa wanampigia chapuo na hatimaye kumwondoa Dilma Rousseff madarakani walikuwa wakisimamia. Kwa hiyo nadhani hizo ndio za msingi.
Kwa hiyo hakuna fitna kabisa hapo unavyohisi wewe?
Bila shaka amewajibika kulingana na yale ambayo yalikuwa yamejitokeza katika utawala wake. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna lolote ambalo limefanyika kinyume na kile ambacho kiuhalisia kinaweza kuonekana katika nchi ya Brazil.
Kwa mfano wakifanya uchaguzi tena, na kwa sababu nadhani Rais Dilma ana haki ya kugombea tena, unadhani wananchi wa Brazil wanaweza kumsamehe na akaweza kushinda?
Utaratibu kwanza, baada ya kura hii ya kumwondoa madarakani, kutapigwa kura nyingine ambayo pengine inaweza ikalazimika kumweka nje, yani kumwekea zuio la kuto kushiriki shughuli zozote za kisiasa kwa kipindi cha miaka 8. Lakini endapo kama kura hiyo nayo itapigwa na ikaweka zuio hilo na likamalizika, kwa kuwa tayari alikuwa na mtaji wa watu takribani milioni 54 ambao walimuingiza madarakani mwaka uliopita katika uchaguzi wa mara ya pili, bado atakuwa na nafasi na ni moja ya wanawake ambao wameonyesha utawala wa aina yake wa uthabiti pamoja na matatizo yaliyojitokeza, lakini Rais Dilma Rousseff atakumbukwa kwamba alipiga hatua nzuri katika masuala ya sera ya usawa, masuala ya kuondoa umasikini pamoja na fursa za elimu ya juu, ambapo yalikuwa ni matatizo ya msingi kwa wananchi wa Brazil, lakini alijitahidi katika utawala wake kuhakikisha maeneo hayo anafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani bado kutakuwa kuna sehemu ya Wabrazil ambao watakuwa bado wana imani na utawala wa Dilma Rousseff.
Shukran sana. Ni Saidi Msonga huyo mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Shukran. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Marekani imethibitisha kwamba ilimlenga mmoja wa makamanda wakuu wa kundi la Islamic State. Hii inafuatia taarifa ya kundi hilo kwamba msemaji wa IS Abu Muhammad al-Adnan ameuawa katika jimbo la Aleppo, Syria. Urusi imesema wao ndio waliomuua kamanda huyo.
Baraza la Seneti la Brazil limepiga kura kwa wingi kumwondoa rais wao Dilma Rousseff punde alipomaliza kujibu maswali juu ya kashfa inayomkabili. Maseneta 61 kati ya jumla ya maseneta 81 wameunga mkono kura hiyo na kumpata na hatia ya kubadilisha takwimu za bajeti ya serikali miaka miwili iliyopita ili kuficha mapungufu. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja, Nigeria, moja ya nchi iliyoimarika sana kiuchumi, hivi sasa imo katika mdororo wa kiuchumi. Takwimu za robo ya pili ya mwaka zinaonyesha kwamba uchumi wa nchi hiyo umekuwa kwa 2% tu, lakini robo ya kwanza pato la nchi hiyo lilipungua kwa 0.4%. Uchumi wa Nigeria unategemea sana mauzo ya mafuta, lakini sekta hii imeathirika kutokana na kushuka kwa bei ya mafuta duniani na pia kuanza tena kwa harakati za wanamgambo katika jimbo la Niger Delta lenye utajiri wa mafuta hayo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Jiji kubwa la Lagos ni uti wa mgongo wa uchumi wa Nigeria, lakini sasa umo mashakani kutokana na kuanguka vibaya sana kwa uchumi kuwahi kushuhudiwa kwa kipindi cha miaka mingi.
Tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kuona hali ya uchumi kuwa mbaya kama ilivyo hivi sasa. Mambo ni mabaya.
Right now, I have nothing doing.
Hivi sasa sina chochote, hakuna kazi, hakuna biashara. Tunafanya nini nchini humu? Kuna njaa kila pahala.
Everywhere.
I'm a welder by nature.
Mimi ni fundi. Sina kazi tena.
No money,
Kampuni hazitoi ajira kwa sababu hazina pesa za kulipa mishahara.
Katika eneo hili lenye bandari kubwa nchini, athari inaonekana wazi kutokana na kupungua kwa bei ya mafuta duniani, kwani biashara imekwama, na hii imesababisha kupandishwa bei kwa bidhaa zinazotoka nchi za nje. Wanigeria wanakabiliana na mdororo wa kiuchumi na watu wengi wanajitahidi kudhibiti kazi zao.
Sijawahi kuona hali mbaya kama hii kwa kipindi cha miaka 30. Miaka mitatu iliyopita au miezi minne hivi, tulifanya tathmini ya ajira na ilitubidi tupunguze 50% ya wafanyakazi wetu.
Lakini utafufua vipi uchumi? Serikali inataka kuona kampuni zilizomilikiwa zaidi za wazawa kama kiwanda hiki cha kutengeneza mabasi na magari.
Unaponunua bidhaa za nyumbani unakuwa unaisaidia nchi na unasaidia uchumi. Viwanda ni muhimu sana nchini Nigeria kwa sababu tatizo letu kuu ni ukosefu wa ajira. Hivyo swala la ukosefu wa ajira linaweza kutatuliwa.
Lakini haitakuwa rahisi kufufua uchumi wa Nigeria, kwani imekuwa kama gari lililotoka gurudumu na haliwezi kwenda pahala. Suluma Kasim, BBC.
Walisifiwa kama mashujaa wakati wa mlipuko wa Ebola, raia wa kawaida nchini Sierra Leone ambao walifanya kazi hatari ya kuibeba miili ya waliokufa kutokana na Ebola. Mwishoni mwa mwaka jana, mlipuko wa ugonjwa huo ulitangazwa umekwisha nchini humo. BBC ilirudi mjini Freetown na kuangazia ni vipi maisha ya kundi moja la raia wa kawaida waliokuwa wakizika miili yanaendelea. John Solombi ana maelezo zaidi.
Hii ni nchi ambayo shughuli zake zote zilikoma wakati ugonjwa wa Ebola ulipozuka, lakini sasa imeanza kustawi tena.
Welcome, welcome.
Mapema mwaka huu ilitangazwa kwamba mkasa mbaya zaidi wa afya duniani umekomeshwa. Na hasa ilikuwa ni juhudi za watu hawa. Mustafa alikuwa ni mwalimu wakati wa ugonjwa wa Ebola ulipozuka. Mohamed alikuwa ni mwanafunzi wa uhandisi. Wakati ugonjwa wa Ebola ulipozuka, walipata mafunzo mapya juu ya kazi, hatari ya kuizika miili ya waliokufa kwa Ebola pasipo kuambukizwa.
It's really difficult for someone to think about what happened, because
Ni vigumu sana kusahau yaliyopita. Hii ni kwa kuwa ukienda kila mahali unaona jamaa, watoto wanalia, wanawake, kila mtu ana huzuni.
Women, old men, everyone is so terrible, some condition of certain corpse.
Na hali ya baadhi ya miili inatisha. Unahisi baada ya mwili huu sitafanya kazi hii tena, lakini kwa kufanya hivi unashinda vita hivi.
We conquer the war.
Ushindi huo una gharama zake.
I will wake up in the night, I will sit. I'm a Muslim, I will pray over it.
Ninaamka usiku na kama Muislamu Ninasali kuhusu hayo na kusema, Mwenyezi Mungu, tafadhali usinifanyie kupata jinamizi aina hii, kwa kuwa ilikuwa inatisha sana na sitaki kupata tena ndoto ya aina hiyo, na hasa dadangu alipofariki na karibu familia yake yote. Ninapofikiria hayo, ninajihisi vibaya mno.
Mustafa ni mwalimu tena na Mohamed anajitahidi kuanzisha kampuni yake mwenyewe ya ujenzi. Zaidi ya raia 500 watu wa kawaida walijitolea kufanya kazi hiyo ya kutisha.
So we see people get.
Leo waliokuwa wakifanya kazi ya kuchukua miili wakipata ushauri na saha. Mtu huyu anaeleza jamii ilimkataa na mchumba wake kumtoroka. Wengi wanaeleza kwamba taratibu wameanza kukubalika tena katika jamii. Watu hawa walisifiwa kama mashujaa na serikali yao, lakini sasa wanahangaika kupata kazi. Wakati wa ugonjwa walikuwa na kipato. Ugonjwa huu ungelisababisha vifo zaidi Sierra Leone, hasa kutokana na hali ya mazingira ya ufukara wanaomoishi watu wengi. Lakini ni watu waliopata mwamko na kupambana na hatimaye kushinda. John Solombi, BBC.
Muda si mrefu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Pamoja na mengine, mashindano ya tenis ya US Open yanaingia siku ya tatu, lakini ni yale yale, wachezaji kutoka Afrika hawapigi hatua kubwa. Ni kwa nini? Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura Yunus. Ndani ya saa chache zijazo, dirisha la usajili wa wachezaji barani Ulaya linafunga. Kumekuwa na harakati nyingi katika vilabu kote barani Ulaya. Hapa England, Manchester City wamekuwa wakifagia nyumba yao baada ya kutumia fedha nyingi kununua wachezaji wapya. Kiungo Samir Nasri amekwenda Uhispania kujiunga na Sevilla kwa mkopo, naye Wilfred Bony akachukuliwa na Stoke pia kwa mkopo. Wilfred Bony hajaichezea Manchester City msimu huu tangu meneja mpya Pep Guardiola aliposhika hatamu. Mshambuliaji huyo timu ya taifa ya Ivory Coast alijiunga na Man City Januari mwaka uliopita kwa kiasi cha pauni milioni 28 akitokea Swansea, lakini mara nyingi amekuwa mtu wa benchi. Naye winga wa Chelsea na timu ya taifa ya Ghana Christian Atsu amesaini mkataba kujiunga na Newcastle kwa mkopo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Atsu mwenye umri wa miaka 24 bado hajapata kucheza katika kikosi cha kwanza cha Chelsea, lakini amekuwa Everton na Bournemouth kwa mkopo. Nusu ya msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Malaga. Klabu ya Sunderland nayo imemsajili kiungo wa timu ya taifa ya Gabon Didier Ndong kutoka klabu ya Lorient huko Ufaransa kwa kiasi cha euro milioni 16. Ndong anaingia Sunderland kwa mkataba wa miaka 5. Hatua nyingine kubwa, mlinzi Brazil David Luiz anarejea Chelsea kutoka mabingwa wa Ufaransa Paris Saint-Germain. Luiz amekuwa akifanyiwa vipimo vya afya jioni hii huku mashauriano yakiendelea kuhusu mshahara wake atakaolipwa. Mengine, mashindano ya tenis ya US Open yanaingia siku ya tatu. Kawaida ni mpambano wa wababe na sio kawaida kumsikia mchezaji kutoka Afrika amepiga hatua huko, na haikushangazi kwamba Mtunisia Malek Jaziri aliondolewa katika raundi ya kwanza. Alishindwa na Ricardas Berankis seti 3-1, mchezo uliochukua seti 4, na ni kwa sababu Jaziri mwenyewe alishinda seti ya kwanza. Kwa sasa ni hayo tu katika michezo usiku huu, Zura.
Kabla sijaendelea, Samir Nasri Man City si alikuwa ni mchezaji mzuri sana? Ndio maana yake nini kusema unamsafisha?
Lakini kama nilivyotaja ni kwamba kuna bwana mpya kule Man City, Pep Guardiola. Sasa ndiko nikataja yeye anafagia nyumba kuondoa wale ambao hawahitaji japo kwa mkopo, lakini amejaza wengine.
Lakini kwa hiyo yeye kaona Samir Nasri hafai. Mimi naona kwa kweli kidogo, ngoja nisiseme watu wasije wakajua bure timu yangu. Tuendelee. Baada ya taarifa hizo za michezo, idadi ya tembo wa Afrika imepungua kwa theluthi moja katika mwongo mmoja uliopita. Tembo wasiopungua 140,000 wameuawa. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya kwanza aina yake kupitia angani. Shughuli hiyo imemulika karibu kilomita nusu milioni kati ya nyika za Afrika. Matokeo ya uchunguzi huu ni ya kushtusha. Kwa kasi ya ujangili inayoendelea sasa, nusu ya tembo waliopo sasa inaweza kutoweka katika miaka 9 ijayo. Mariam Dodo Abdallah anaarifu zaidi.
Njia bora kuhesabu tembo wote wa Afrika bila shaka ni kupitia angani.
Kwa miaka miwili wamekuwa wakipaa futi 300 angani katika nyika za Afrika. Inahitaji jicho kali au kamera kuweza kuhesabu kila mnyama. Hata hivyo, matokeo yake yanasikitisha. Kutoka nchi hadi nchi wamehesabu mabaki ya miili. Haya ni matokeo ya ujangili wanaolisha soko kubwa la pembe katika nchi za Asia.
Each year we are losing nearly 30,000 elephants.
Kila mwaka tunapoteza tembo 30,000.
And if this current rate continues, within 9 years, Africa could be left with half of the current estimate of African elephants.
Ikiwa kasi hii itaendelea kwa miaka 9, Afrika itasalia na nusu ya tembo aliyopo sasa.
Mike Chess aliongoza sensa hii na kugundua kwamba maeneo sugu ni Tanzania, Msumbiji na Angola. Botswana ina asilimia 40 ya tembo Afrika, lakini huku ukame wa muda mrefu ukitishia, wapo katika shinikizo pia. Njia pekee ya kuwalinda ni kufahamu wako wangapi na kujua mienendo yao, na pia kuwapiga sindano za usingizi ili kuwafunga vifaa maalum. Huchukua dakika chache tu kwa dawa kufanya kazi. Wanahitaji kuwa makini kulinda mkonga wake, na ikifanyika haraka ndio bora zaidi.
Map illustrates the movements of 5 satellite collared elephants.
Takwimu za ufuatiliaji zinaonyesha jinsi tembo wanavyoranda katika nchi tano, na hapa wanasita wanapofika mpakani wanafahamu ni hatari mno.
And what's striking is that elephants clearly have a cognitive ability to understand where they are threatened and where they are safe.
Ni wazi tembo wana uwezo wa kuelewa wanapotishwa na kufahamu kama wako salama, na hapa wanatafuta hifadhi salama ambayo ni Botswana.
And in this case, they are seeking refuge and sanctuary in Botswana.
Hata bila ukame, Botswana haiwezi kukabiliana na tembo wengi hivi. Uwindaji umepigwa marufuku hapa, lakini wanafikiria njia nyingine. Na kimbilio pekee la tembo Afrika kwa mara ya kwanza sasa linamilikiwa na majangili. Mapambano ya kukabiliana na majangili na wasafirishaji haramu Afrika yanaendelea. Mariam Dodo Abdullah, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na leo ni kuhusiana na masuala ya soka. King Majuto huyo anasema nilichokiona kikubwa ni klabu ya Manchester United kumsajili Pogba kwa kiwango kikubwa cha fedha wakati walimuuza kwa bei ndogo. Jafar Kopo yeye anasema nilichoshuhudia ni kuona baadhi ya vilabu vikifanya usajili wa kushtukiza dakika za mwisho kabisa, saa chache kabla ya kufungwa dirisha hilo, mfano kwa klabu yangu ya Arsenal, yani yake yeye. Henry Yotam anasema gharama kubwa za wachezaji kuuzwa na kununuliwa, wakati baadhi ya wachezaji hawana thamani ya bei hizo kubwa. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na nakala za michezo, picha na vile vile video. Katika Facebook vile vile utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Marekani imetupilia mbali madai ya Urusi kuwa imemuua kiongozi mwandamizi wa kundi la IS Abu Muhammad al-Adnani nchini Syria. Imesema ni madai ya uongo na dhihaka. Marekani imethibitisha kwamba ilimlenga kamanda huyo katika shambulio lililofanywa Aleppo nchini Syria. Baraza la Seneti la Brazil limepiga kura kwa wingi kumwondoa rais wao Dilma Rousseff punde alipomaliza kujibu maswali juu ya kashfa inayomkabili. Maseneta 61 kati ya jumla ya maseneta 81 wameunga mkono kura hiyo na kumpata na hatia ya kubadilisha takwimu za bajeti ya serikali miaka miwili iliyopita ili kuficha mapungufu. Na hatimaye soka haina maskhara hata kidogo, hata uwe na umri gani. Tizama vijana hao kutoka timu ya vijana wa Japan walitafishika baada ya kushindwa katika mashindano ya soka ya vijana ya dunia mwaka 2016. Wengine mpaka kujiangusha maskini. Angalia wanavotia huruma. Wenzao Barcelona waliwapa moyo, Barcelona wadogo lakini. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhra Yunus.
Na mimi ni Peter Musembi, usiku mwema.
Mlale unono.